Unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili we, unastahili we, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili we. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu yaleta wokovu. Damu ya Yesu yaleta wokovu. Damu inanena mema. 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 Oh, inanena mema. Oh, damu nena. Damu yaleta wokovu. Oh, inanena mema. Damu yaleta wokovu. Oh, damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh. Damu yaleta ushindi. Oh, yaleta ushindi. Oh, yaleta ushindi. Oh, damu yaweta. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, damu inatutakasa.
Tulie tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba aliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine hii uliotupa. Bwana, saa hii tunapoenda kuianza ibada hii, utulinde Bwana, ututunze. Naomba uanze nasi na umalize nasi. Bwana, umetutangulia kwenye sifa na kuabudu kwako. Dada, tunapoenda kusikiza ujumbe wa neno lako Bwana, utufungue masikio na ufahamu zetu ili tuweze kusikia na kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba kushukuru, amen.
Tukae, tukae, tukae watumishi wa Kristo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua uwanjani watu na wale wanaitwa wachezaji, si ndio eh? Alafu tuna wale wanaitwa washabiki, si ndio eh? Alafu tuna wale tunaowaita tu watazamaji, si ndio? Inatia huruma sana kwa mtazamaji tu, si ndio jamani? Yaani hata kuimba tu inanena mema yuko hivi mtu. Yaani inatia huruma. Inatia nini? Inatia nini? Yaani eti kwamba eti at this level wewe huwezi kushiriki ibada, eti ni kweli eti? Inanena mema. Inanena mema.
Damu inanena mema, inatutakasa, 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 damu inatutakasa. Yaweza pambana, yaweza pambana, yaweza pambana, kwanu yaweza pambana, yaweza pambana, yaweza pambana, yaweza pambana, damu yaweza pambana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja ibadani jamani. Hizo biashara nyingine tufanyeje? Tuziache. Dada, biashara nyingine acha. Yaani hao ndio loka na waangalia wataimba na wale wale, yani yuko kama ametusindikiza mwenzetu huyu. Naomba uwe participant, uwepo, uwepo, uwe ufanyeje? Mimi ni mwakilishi wa kina nani? Wa wazazi wenu. Nikikuangalia mimi nasimama kwa nafasi ya babako na nani? Na mama yako. Na kuomba usitufanye tuwe tumekuja kupoteza what? Muda. Sisi tumekuja kukufundisha, tumekuja kukutia moyo, tumekuja kukusaidia ili wewe uishi maisha ya ushindi. Sema maisha ya ushindi. Nani anataka kuishi maisha ya ushindi? Nani anataka kuishi ya kushindwa? Anayetaka kuishi maisha ya kushindwa, raise up your hand. Kumbe wote tungependa kushinda, si ndio? Tunashinda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mwalimu Gloria, jukwani lako. Mungu akubariki sana sana sana. Una wageni wapya huku kibao, wageni wapya ambao ndo wamefika, lakini utawareview kidogo tu, alafu utaenda kwenye portion yako. Mungu akubariki.
Amina. Asante Masilo. Bwana Yesu Kristo amefufuka. Bwana wetu Yesu amefufuka. Je, amefufuka kwenye mioyo yetu? Amefufuka kwenye mioyo yetu? Ndiyo. Hizo sauti bwana Masilo hapa amekaa anawaambia sauti haionekani kama amefufuka. Amefufuka kwenye mioyo yetu. Tuta concentrate eh? Wote tutakuwa pamoja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Wale wa boarding, naomba tena nione mikono. Wangapi walikuwa boarding? We Baraka wewe kila siku tunakuona hapa, ulikaa au uliingia boarding wiki iliyopita? Tunao wacha. Aha. Okay, sawa. Sawa, tutaenda tu pamoja kwa sababu tuna wanafunzi wazuri sana humu ndani. Wote walikuwa wanaelewa, si ndio? Wale ambao tulikuwepo. Wiki iliyopita tulikuwepo wangapi? Ehe, nyie ndo walimu wetu wa leo. Yaani mimi sina hata haja ya kusema mambo mengi. Yaani nyie mliokuwepo ndio walimu wetu wa leo. Tunawasaidia wale ambao hawakuwepo kufanya review ya haraka haraka, very quickly, sawa? Sawa? Kwani kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo ni lipi? Kusudi la Yesu Kristo ni lipi? Aha. Nani pale? Jichagueni basi mmoja wenu kule kwa sababu mmenyoosha wote kwa wakati mmoja. Kutukomboa na dhambi zetu. Alitimiza hilo kusudi au? Alilitimiza eh? Alitimiza kusudi lake na leo tunasherehekea kufufuka kwake. Sawa jamani? Kama Bwana Yesu Kristo alitimiza kusudi lake na sisi ni watoto wake, na sisi hatubidi kutimiza kusudi la Bwana au la Mungu katika maisha yetu. Ndio au sio? Sisi si watoto tumefanywa kuwa wana wa Mungu kupitia kukombolewa kwa Yesu, kupitia kwa Yesu Kristo, si ndio? Au sio? Ehe. Haya sasa tufanye recap kidogo kwa wale ambao hawakuwepo. Tunajifunza kuhusu nini? Karibu.
Personal development through God's plan.
Kwa Kiswahili
Maendeleo binafsi kupitia
maendeleo binafsi, uko sahihi.
God's plans.
Ehe, Mkristo na maendeleo binafsi, sawa. Tuko kwenye somo la kasema kwa Kiingereza personal development through God's lens, sawa.
Kwa Kiswahili, Mkristo na maendeleo binafsi. Hiyo sio translation ya direct, lakini maana ipo, sawa? Maendeleo binafsi lakini kama Wakristo. Kwa wale tuliokuwa boarding, hilo ndio somo letu jamani. Wale mliokuwa boarding, maendeleo binafsi tulishawahi kusikia ni nini? Wa boarding. Maendeleo binafsi wa boarding tulishawahi kusikia personal development. Yes, yes. Au ni kitu kipya sana? Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo binafsi, nani anataka kutukumbusha? Aha, karibu, karibu pale. Mchakato mzima wa maisha, asante sana. Baraka. Amina, asanteni sana. Wote mimi ndio maana nimewaambia, yani tuna walimu wengi sana, watu mnanifurahisha sana jamani, mnamfurahisha na Yesu leo hakufufuka bure. Watu kumbe tulikuwa tuna pay attention, si ndio? Maendeleo binafsi ni mchakato mzima wa kujiboresha kwa kuongeza jinsi tunavyojitambua, sawa? Kuongeza ufahamu wetu, kuongeza knowledge, kuongeza ujuzi au skills mbalimbali. Sawa sawa jamani. Haraka haraka, faida za maendeleo binafsi. Ehe, ni Baraka jamani peke yake alikuwa kwenye hili darasa. Haya, karibu hapo katikati. Kujitambua, ehe. Kuimarisha mahusiano, ehe. Elia umenyosha. Kuendelea kujitambua, Joshua. Kukua kwenye taaluma au biashara, Abi. Kujielewa, kuongeza maarifa na ujuzi, kujiamini na ujasiri, kujenga uwezo wa kuendeleza wengine, muhimu sana, ehe. Improvement of our awareness, kujitambua pia, ehe, pale. Haya, Baraka, maana huyu naona hajajielewa kidogo. Ehe. Ehe. Kujenga ustahimilivu, si ndio? Patience, perseverance, karibu Joshua. Kujenga uvumilivu, ehe. Kujenga uwezo na kuwa imara. Jamani, yani tujipigie makofi. Mi yani leo tutakula pilau kwa raha sana. Mmenifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Mko vizuri, sawa? Mko vizuri, eh? Huo ni umuhimu wa maendeleo binafsi. Jamani, tunajikumbushia sisi wenyewe, lakini vile vile kwa wale ambao hawakuwepo very quickly. Sawa sawa. Kwa hiyo tumeongelea kuhusu maendeleo binafsi, lakini tukaanza kufocus zaidi kwenye kujitambua, self awareness, kwa sababu huwezi ukasema unaendelea au una build ile we personally unajijenga bila kujifahamu wewe ni nani kwa sasa. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo lazima ujitambue kwa sasa ili uweze kujua unaendeleaje, how do you become a better person. Si mnakumbuka mwaka huu tunatembea na somo gani? Sense of purpose. Si ndio? Mwaka huu mna sense of purpose. Kuwa a better person. Sawa, wale ambao tunahudhuria masomo kanisani. Kwa hiyo tukaongelea jamani kwamba ni mchakato, mambo muhimu katika mchakato wa kujitambua. Ili tujitambue mambo muhimu ni nini? Tukasema lazima ujiulize maswali, mimi ni nani? Sawa, who are you? Okay? Tulifanya exercise kidogo, who are you? Lazima utafakari, na ukienda nyumbani haya maswali yaandike kwa wale ambao hamkuandika. Mimi ni nani sasa hivi, na labda ningependa kuwa nani baadaye, sawa? Haya, maadili yangu ni yapi? Values. Naomba mifano ya maadili, values mbalimbali, maadili tunayotembea nayo kama Wakristo. Karibu. The future. Future? Aha, futurist au future. Kama future, future. Okay, asante Joshua. Hekima, ehe, mwingine. Uvumilivu, unyenyekevu, pale. Nimeona mkono hapo katikati hapo. Hujanyosha. Haya, karibu. Shauku, ehe. Nidhamu, utu wema, ustaarabu, usafi, passion, uadilifu, upendo. Haya yote yako kwenye Biblia jamani, si ndio? Upendo, tumaini, hope, ujasiri, furaha. Jamani, tunayasikia yote yako kwenye Biblia. Sawa sawa jamani. Na wewe ukienda Vile vishikwambi sijui smartphone mnazokuwa nazo, badala ya kuvitumia kufanya fanya vitu ambavyo sio vizuri, utumie kufanya Google ya hivi vitu jamani, sawa? Mnajua hizi teknolojia tulizonazo ni muhimu sana. Unaweza wewe mwenyewe ukaamua kuitumia vizuri au kuitumia vibaya. Ni kama kisu jamani. Kisu unaweza nikakuuliza kisu ni kibaya? Kisu ni kibaya? Si inategemea unavyokitumia. Mwingine anakitumia kuua, mwingine anakitumia kukata vitunguu na kutengeneza chakula. Si kweli? Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa na vitu fulani kama teknolojia, lakini inategemea wewe umepewa, imewekwa mikononi mwako, unaitumiaje? Sawa sawa jamani. Sasa sisi kama Wakristo na watu wenye maadili mema lazima tujue kutumia vitu tulivyopewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni maadili tofauti tofauti, na ukienda mwenyewe hata ukaenda tu ukafanya Google search, kwa wale ambao wanafahamu, unafanya Google search unapata values in the Bible, Bible verses, yani ziko nyingi sana zinaweza zikakuongoza. Sawa jamani? Sawa watoto, vijana. Nyewe watoto vijana, si ndio eh? Mmeshatoka Sunday school. Kwa hiyo hayo tumeona maadili mbalimbali. Haya, tukaongelea nini? Tuliongelea kilichofuata? Ehe, strengths and weaknesses, si ndio? Nguvu pamoja na udhaifu. Si sawa? Tuliongelea nguvu mbalimbali na madhaifu mbalimbali. Sawa jamani, kila mtu ana nguvu alizopewa au strengths na madhaifu. Na tulisema, tulikazia sana tukiongelea strengths au nguvu, sio lazima iwe physical, sawa? Ni zile karama mbalimbali, vipawa mbalimbali ulizopewa na Mungu, si ndio? Amina. Ni karama na vipawa na talents tulizopewa na Mungu ili tuzitumie kwa ajili ya kazi yake. Sawa jamani? Hizo ndio strengths. Kwa hiyo wewe kwenye kujitambua na kujitafakari lazima pia utambue ni vipawa gani umepewa. Tuliona kuna waimbaji, kuna waigizaji, kuna comedians. Comedians wetu wako wapi? Yule pale. Yaani comedian wetu ukimwonaona yani kama sio comedian lakini kumbe ni comedian. Na Mama Silo alisema tutaandaa vipindi vya ku eti. Sawa jamani, kwa hiyo kulikuwa na watu wanajua kupika, sawa, kucheza. Kwa hiyo karama ziko mbali mbali. Inawezekana umepewa karama ya kuchokonoa vitu, labda ndio unakuja kuwa engineer baadaye. Sawa. Sawa jamani. Utundu na wenyewe ukiutumia vizuri unaweza ukakuletea manufaa. Lakini sio ndio muende mnabomoa TV, lakini nyie mmeshapita huo umri wa kubomoa TV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutafakari our strengths and weaknesses, au nguvu zetu na madhaifu yetu. Madhaifu tuliongelea, nakumbuka mifano ya madhaifu mbalimbali. Hasira, uongo, uzinzi, wewe, uvivu, uchafu, uasherati, ujeuri, uchoyo, uchawi, umbea. Kuna mtu kasema umbea. Pale nimeona mkono wako. Au ulitaka kusema umbea? Wewe hapo unageuka nyuma. Nimeona mkono. Kiherehere, Unafiki, uvivu.